Bwana, stori kubwa ni kuhusiana na michezo ya robo fainali, hasa mchezo wa Yanga na Mamelodi ambao umepigwa pale Pretoria, South Africa, usio ikiwa ni mchezo wa pili. Lakini kitu kikubwa ambacho kinajadiliwa sasa hivi kilichotokea dakika ya 58 ambapo Stephen Aziz Ki alipiga mkwaju ambao uligonga mwamba lakini ukaingia ndani ya goli, lakini kwa mujibu wa VAR imesema kwamba hilo sio bao, umenielewa vizuri, so no goal. Ni moja kati ya video ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imezua gumzo sana barani Afrika, hasa hasa Tanzania, kila mmoja akijaribu kuzungumza kwa upande wake kuhusiana na goli hilo. ALLY Kamwe pia ameposti hicho kipande cha goli hilo ama bao hilo ambalo limekataliwa na VAR na kuandika pia alhamdulillah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ukifuatilia kwenye comment hapa wengi wamekatishwa tamaa na hiki ambacho kimefanywa na VAR ama waamuzi wa mchezo huu. Huyu anasema Yanga bingwa, matapeli wapo kila siku, gonga like hapa tusherekee ubingwa wa Yanga. Huyu anasema hakika najivunia kuwa Yanga leo hadi Jemedari Saidi anakubali kwamba Yanga imezulumiwa. Da, refa alimkute lolote baya huko aliko, unajua hata kipa alijua kuwa ni goli akakata tamaa akalala zake, au sio? Wanasema Tanzania tunanyimwa haki za kimsingi katika soka letu la Afrika guys. Huyu anasema sasa mbona tunaonewa kila sehemu. Huyu anasema da, ila Aziz Ki bana, tumpe like zake hapa. Huyu anasema leo ni leo, kivumbi na jasho kimetiwa maji kimeloa. Huyu anasema dhuluma hainaga faida, ipo siku refa na rais wa CAF watadhulumiwa vikubwa kushinda hii ya leo. Huyu anasema rais ndo mwenye timu, tutafanyaje sasa? Tuseme ishara. Huyu anasema fixed game CAF haiwezekani refa akajiridhishe kadi ya Lomalisa kama ni redi kwa macho ashindwa kwenda kuangalia goli au vipi bwana. Huyu anasema kwenye VAR aliyekuwepo ni Ahmed Ali. Comment yako ni nini? Tuambie hapo. Hapo ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.